Ambavyo mchezo ulikuwa.
Asante sana, tushapoa. Kwa kweli mpira umekuwa ni mgumu sana. Tumecheza kipindi cha kwanza kwa tahadhari kubwa sana. Tumeingia kipindi cha pili tukafanya makosa mepesi sana, tukafungua mabao, tukapeana mabao mepesi sana. Naamini tunafaa tukomae kidogo sisi kama Coastal Union katika kucheza na hizi timu kubwa ama katika kucheza msururu wa pili ambao utaenda kuanza.
Sawa sawa.
Kipindi cha kwanza mmeonekana kushika sana mchezo. Pengine ulizungumza nini na wachezaji wako kipindi cha pili tukashuhudia mchezo tofauti na hatimaye kuwapa nafasi Simba?
Na kipindi cha kwanza na kipindi cha pili madhumuni makubwa ilikuwa ni concentrate. Simba ni timu kubwa ina wachezaji wana experience kubwa sana. Na sisi wachezaji wetu kidogo ndio tunaanza kukomaa. Kwa hivyo tulikuwa tuwanyime nafasi ya kucheza, tuone vile tutakavyokwenda. Kipindi cha kwanza tulifaulu. Kipindi cha pili kumeingia dosari kidogo, tuka lose concentration, tukapeana penalty haraka. Bao la tatu goalkeeper ameokoa, hakuna reaction. So naamini siku zinavyoenda wachezaji watakomaa na watapata matokeo tu.
Na haya yamekuwa matatizo makubwa kwenye kikosi chako mwalimu. Unaweza ukafanya vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza, timu ikacheza vizuri, ikazuia vizuri na hata kwenye mashambulizi walau ikashambulia vizuri. Lakini unaporejea baada ya second half inakuwa changamoto kwako. Nini ambacho pengine kinaigharimu Coastal Union?
Kwa kweli timu tumekuwa tunafanya mambo mengi sana na watu ni wamechoka kweli, concentration levels. Kama leo tumepumzika siku mbili tu, Simba wamepumzika siku nne, kwa hivyo kidogo unaona wako sharp kutuliko. Kwa hivyo naamini tukipumzika vizuri na tuongeze nguvu mbili tatu, timu itakuwa iko imara zaidi.
Hapana shaka kupitia hilo sasa unataka kukiri kwamba pengine ratiba ugumu wake ndio unakufanya walau timu yako ina struggle kwenye matokeo.
Hilo ni moja, maanake pia ukiangalia mechi ya Dodoma kipindi cha pili tulikuwa tumechoka kweli. Leo afadhali kidogo. Kwa hivyo ratiba imekuwa na viporo ndio vimetuumiza, maanake vimekuwa karibu karibu na muda wa kupumzika umekuwa hamna, lakini ndio ratiba sasa ndio tumeicheza ndivyo hivyo.
Baada ya hapa unakwenda kukutana na Singida ambao kimsingi na wenyewe pia ni miongoni mwa timu ngumu sana, hasa kwenye namna ambavyo wanashambulia na upataji wao wa magoli ambayo kwako imekuwa changamoto sana. Unajiandaa namna gani?
Ni mechi ngumu zaidi hata kuliko ile tumecheza leo hapa. Ukitafakari kwanza kuna safari ya kwenda tena. Mechi kwa Alhamisi. Kwa hivyo tutatafuta jinsi tupumzike, tuzungumziane, tuone kama tutaweza kukosoa makosa yetu alafu tukacheze na wao Alhamisi ijayo.
Kwa shukrani mwalimu.
Asante sana.